Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametuwezesha kuweza kutuamsha salama, ambapo siku ya leo Mungu amekuwa mwema sana, ambapo tunamshukuru Mungu. Muda sio mrefu tunaenda kusikia neno la Mungu. Kwanza ningeweza kukuomba mtazamaji ambao unafuatilia kipindi hiki tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru, ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na fadhili zako. Bwana Yesu, tazama asubuhi ya leo ni umeweza kutuwezesha, tumeweza kuamka salama Bwana, lakini tumeona ni vyema tuweze kuanza na wewe asubuhi ya leo, siku ya Jumatatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tazama tunapoanza ibada hii, Bwana Yesu tunakusihi Bwana ukae pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Awali ya yote, kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kuweza kunifanikisha kuweza kuamka salama na kuweza kuiona siku nyingine, siku ya leo, siku ya Jumatatu. Pia napenda kumshukuru mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na mama Pastor Joyce Nkone pamoja na bodi ya kanisa na wachungaji wote wasaidizi. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa mke mzuri Dr. Clara Martha Ntabaye pamoja na mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ni Mungu ametuwezesha tuweze kujifunza somo ambalo lenye kichwa kinachosema ya kwamba tofauti zetu ni nguvu zetu. Tofauti zetu ni nguvu zetu. Kama mwezi wa tatu ulivyo kwa mwelekeo wa kikanisa, ni mwezi wa usharika, ni mwezi wa usharika, maana yake mwezi wa wote, we are together. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana somo letu siku ya leo Mungu ametuwezesha tuweze kupitia maandiko machache machache ambalo linalosema tofauti zetu ni nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya kalama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlikuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Mstari wa 3, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 4, basi pana tofauti ya kalama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Mstari wa 6, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Namba 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Namba 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Namba 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine kalama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo huyo mmoja yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema, somo letu la leo linasema kwamba tofauti zetu ni nguvu zetu. Na ndio maana tumeweza kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 12. Hapa ukisoma vizuri tunaona juu ya kupambanua karama ndani ya kanisa au ndani ya usharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu baada ya kuokoka na akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna kalama ambazo Mungu anamfunulia, kuna kalama ambazo Mungu anampatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapa neno la Mungu linasema kwamba basi pana tofauti za kalama, bali Roho ni yeye yule yule, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ndani ya usharika kila mmoja amejaliwa neema mbalimbali, amejaliwa kalama mbalimbali. Kuna mwingine, Biblia inasema kuna mwingine amepewa karama ya kuponya, bali Roho ni yule yule. Kuna mwingine amepewa karama ya kutafasiri, bali Roho ni yule yule. Kuna mwingine amepewa karama juu ya imani, kiwango chake cha imani ni kikubwa, lakini Roho ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi mwezi wetu ambavyo ni mwezi wa usharika, usharika ambao tunatakiwa kukaa kwa pamoja, usharika ambao tunatakiwa kukaa kwa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia vipawa hivi kama ushirika wa kanisa, tunatiwa moyo kukaa kwa pamoja, maana neno la Mungu linasema licha kuna tofauti ya kalama, lakini ndio siri za nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Binadamu tuna tofauti nyingi sana. Nyingi za tofauti hizi ni asili ya uumbaji wa Mungu. Hata mitume wa Yesu walikuwa wana utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri kujipanga ili ziweze kuwa baraka nyumbani mwa Bwana, ili ziweze kuwa baraka ndani ya usharika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Naomba twende tuangalie ningependa kuzungumzia juu ya utendaji kazi wa kalama ndani ya usharika au ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nataka niweze kuvizungumzia juu ya utendaji kazi ndani ya usharika, ndani ya kanisa. Na tukiweza kuelewa utendaji kazi wa karama ndani ya kanisa, tutajikuta tofauti nyingi zinakuwa ni nguvu zetu. Tutajikuta tunaitangaza neno la Mungu kwa urahisi. Tutajikuta hakuna mtu ambaye atakayeweza kujikweza. Tutajikuta tunafanya kila mtu kwa uelewa. Utajua mwenzangu amepewa karama ya uinjilisti. Kwa mfano mimi, Mungu amenipa neema kusimama katika eneo la uinjilisti, lakini kuna mtu mwingine Mungu amempa neema juu ya kufuatilia mtu baada ya kuokoka, follow up. Kuna mtu mwingine Mungu amempa neema kuombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho ni yeye yule yule. Kwa hiyo ninaomba tuangalie juu ya utendaji kazi wa kalama ndani ya usharika au ndani ya kanisa. Namba 1, kubali kuwa kalama za Roho zinaweza kufanya kazi kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuwa kalama za Roho zinaweza kufanya kazi kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunazungumzia wapi? Tunaweza kukaa hapa kwanza katika basis wa Korinto wa kwanza 12 sura 12 mstari wa 4 mpaka 11, ambapo inasema basi pana tofauti za kalama, bali Roho ni yeye yule yule. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Roho Mtakatifu ndani ya mtu anazo kalama zote, bali anamgawia kila mtu kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kiu juu ya kalama ya kuhitaji ya kwamba na wewe unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukugawia hiyo kalama na ukasimama katika uaminifu, na usiweze kumwona mtu fulani ya kwamba mbona mtu fulani ndio amepewa kalama hiyo. Bado Mungu ni mwaminifu, anaweza kukupatia kipawa hicho na kusimama nacho kwa uaminifu, na usiweze kujikweza na wala tusiweze kuligawa kanisa, na tukaweza kukaa kwa pamoja, na ikawa ni nguvu ya sehemu ya kanisa, ikawa ni nguvu sehemu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pointi nyingine. Uwe na hamu au haja kubwa ya msaada wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na hamu au haja kubwa ya msaada wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, tuangalie. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Vivyo hivyo ninyi, kwa kuwa mnatamani sana, kwa kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa, ili kujenga usharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa ukiwa unasafiri katika ndege, kuna viwango tofauti tofauti. Kuna siti ya first class, second class au third, na third class au economy class. Lakini ukiangalia ndani ya ndege, captain ni yule yule au rubani ni yule yule ambaye anakaa kwa ajili ya kuongoza, kwa ajili ya kuweza kuwasafirisha kwenda kutoka hatua moja to the final destination. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya ndege kuna tofauti, lakini mahali dereva ambaye ameshikilia kile chombo, dereva ambaye anaendesha ni captain au ni rubani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, baada ya kuokoka, Mungu ametupa neema, karama tofauti tofauti. Mwingine karama za uponyaji, mwingine karama ya ualimu, mwingine karama ya kupambanua roho, mwingine karama ya maarifa, mwingine karama ya hekima. Lakini Roho ni yule yule ambaye ni pia ni Yesu Kristo kama kiongozi wetu, kama ambaye tunamwangalia aliyetundikwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tofauti zetu ndiyo nguvu zetu. Kama kanisa tukiweza kujielewa utofauti wetu juu ya karama, juu ya huduma, ndio nguvu zetu ambazo zitatusababisha kusimama katika uimara. Na ndio maana neno la Mungu linasema, kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, hakuna atakayeweza kulitikisa. Au kwa maana nyingine, mwovu adui hawezi kulitikisa. Kama tukisimama katika mwamba, licha juu ya vipawa ambavyo Roho Mtakatifu ametupatia, tutasimama katika msingi imara na tutaweza kulijenga kanisa wala bila kulipasua kanisa. Oh, haleluya, haleluya. Ninakutia moyo ambayo unafuatilia kipindi hiki cha asubuhi ya leo, ya kwamba mtake sana Mungu kuweza kupata karama, kuweza kupata juu Mungu akusaidie kuwa na karama mbalimbali. Na ndio maana kama kanisa hapa la VCCT, kuna mtu mwingine wito wake ni kudeki choo, wito wake ni kujitoa. Utamkuta yupo katika greeting ministry. Wote tupo katika shamba la Bwana ambao tunatenda kazi kama pamoja. Kuna wengine kazi yetu ni kuhubiri, kuwaleta watu kwa Yesu, lakini wote ni kimoja, wote tupo katika mstari mmoja, na wala asiwepo mtu yoyote wa kujikweza ya kusema ya kwamba mimi niko very special katika huduma. No, Yesu hatuambii hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 nasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, kwa sababu tukiwa na upendo hakuna mtu ambaye atakayeweza kujikweza, hakuna mtu ambaye atakayeweza kujivuna, hakuna mtu ambaye atakayesema ya kwamba mimi nimeitwa katika position hii. Hakuna mtu ambaye atakisimama, hata kama ni mwimbaji, ukisimama hautaweza kujivuna kwamba mimi ndio soloisti, mimi bila mimi kusimama kuimbisha praise and worship haiwezi kufanya jambo lolote, wala bubujiko haliwezi kutokea. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tofauti zetu ni nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utakuwa Mungu amekujalia kipawa cha kuweza kuombea kiwete akatembea, Roho ni yule yule sawasawa na yule ambaye ameitwa katika eneo la hekima, sawasawa ni yule yule mtu ambaye ameitwa katika kufariji mtu akiwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaangalia juu ya utendaji wa kazi wa karama ndani ya ushirika au ndani ya usharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi namba 3, tembea katika wito, nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea katika wito au nafasi yako. Madam ukijua wewe karama yako ni kufariji mtu, kutia moyo watu, kumwambia mtu usikate tamaa. Karama yako ni karama ya hekima, yani kumshauri mtu kwamba inawezekana labda yupo anapitia katika situation ngumu, lakini Mungu amekuvuvia hekima ya kipekee kwamba unajua kabisa, Mungu anajua kabisa akiwa na mtu ambaye sio sahihi anaweza kumtoa katika position nyingine, na ikiwezekana labda mwingine akachukua maamuzi ambayo sio sahihi, lakini karama yako ikiwa ni ya hekima, utamshauri namna ya kihekima, na yule mtu atapokea neno kwa unyenyekevu na kwa upole na atalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kutembea katika nafasi yako, na ukijijua wewe karama yako ni mwalimu, tembea kwa uaminifu katika karama ya ualimu, ya kufundisha neno la Mungu. Tembea katika uaminifu ya kuhakikisha watu wajue neno la Mungu, watu waweze kuwa na hamu ya kujifunza, watu waweze kuwa na kiu ya kujifunza, bali Roho ni yeye yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kama msharika ukajua wewe position yako ni ipi, ukajua position yako kwamba wewe tembea katika nafasi yako. Mimi nikijijua kwamba nafasi yangu ni ya uinjilisti, ni ya kuleta watu kwa Yesu, kwa hiyo ni vyema nikatembea katika nafasi ya uinjilisti. Kwa hiyo Mungu atakuwa ni mwaminifu sana. Mungu atakuwa ni mwaminifu sana ukitembea katika position yako ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali na muda unatakiwa kufanyia huo wito. Wagalatia sura ile ya 2 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Walipokuja kujua neema niliyopewa, walinipa mimi mkono wa kuume wa usharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Tunaona hapa walipojua ya kuwa neema niliyopewa, walinipa mkono wa usharika. Maana yake nini? Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kuwa na wivu. Hakuna mtu yoyote ambaye alijisikia vibaya juu ya neema fulani Mungu ambaye amemjalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kanisa tunatiwa moyo katika mwezi huu wa usharika kwamba ukijua mtu fulani ana neema fulani Mungu ambaye amemjalia, uwe tayari kumtia moyo, uwe tayari kumsalimia, uwe tayari kumwambia unaweza, uwe tayari kumwambia songa mbele, piga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pointi namba 4 ya haraka kwa haraka. Namba 4, karama kutenda kazi vizuri ndani ya mtu inategemeana na kiwango cha imani alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutambua juu ya karama namna inavyotenda ndani mwa mtu inategemeana na kiwango cha imani alicho nacho. Ukisoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 6 anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Oh, haleluya. Ikiwa unabii tuutoe unabii kwa kadri ya imani, sio zaidi ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiwango cha imani ulicho nacho hakiwezi kuzidi hapo. Haleluya, haleluya. Pointi ya 5 ambayo pia ni ya mwisho, jifunze jinsi Roho anavyowasiliana Na roho yako, nafsi yako na mwili wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Roho anayo nafasi na anaishi katika mwili. Roho Mtakatifu pia yuko ndani yetu, ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze jinsi Roho anavyowasiliana na roho yako, nafsi yako na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie andiko la mwisho, Hesabu sura ya 30 mstari wa 2. Mtu atakapomwekea nadhiri asitengue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yanayotoka kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno ambalo Bwana ametuwezesha kuweza tuweze kusikiliza na tuweze kujifunza juu ya kwamba tofauti zetu ni nguvu zetu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana na uwe na asubuhi njema yenye ushindi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ningependa kuweza kuomba pamoja na wewe ambaye unafuatilia ibada hii kupitia kwenye mitandao. Sasa nataka niombe pamoja na wewe. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema sana. Nataka niombe juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama kuna mtazamaji ambaye anafuatilia ibada hii sehemu mbalimbali, kutoka mkoani, kutoka nje ya nchi, na mwingine yuko na drive gari anaelekea kazini. Bwana Yesu, ninatamka neema juu ya usharika, juu ya kuishi kwa umoja ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana Yesu, tazama asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi yenye ushindi, ikawe ni asubuhi yenye uzima juu yake katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno ambalo tumejifunza, tofauti zetu ni nguvu zetu. Katika jina la Yesu natamka neema ya kinabii ikawe juu yako, neema, karama ya kinabii ikawe juu yako, karama ya maarifa ikawe juu yako, karama ya kiuponyaji ikawe juu yako katika jina la Yesu, ili tuweze kujenga ushirika ambao ni mzuri, ili tuweze kujenga ushirika ambao umesimama katika misingi imara, ili tuweze kujenga ushirika bila kulimega kanisa katika jina la Yesu Kristo. Natamka afya njema, natamka uzima ukawe juu yako katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho zote za mauti, ninasimama kinyume na kila roho za magonjwa katika jina la Yesu. Inawezekana umeamka, umeanza siku, unasema sio nzuri, unasema pana mahali fulani panauma. Ninatamka ushindi wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Tunalo jina lipitalo majina yote katika jina la Yesu. Mtazamaji, inaweza kuwa unafuatilia ibada hii, kuna namba ambazo za kanisa zinapita hapo chini. Unaweza kumtolea Mungu sadaka na pia ukatuma maombi ulionayo ili uweze kuombewa zaidi. Mungu akubariki asubuhi ya leo, uwe na siku yenye ushindi katika jina la Yesu. Amen.